Rais mteule wa Marekani, Donald Trump ametoa wito kwa Mahakama ya Juu nchini humo kuchelewesha uamuzi wa kufungia mtandao wa TikTok hadi pale atakapoingia madarakani. Tovuti ya The Guardian imeripoti kuwa Trump, anayetarajiwa kuapishwa Januari 20, 2025, amesema anaamini atapata suluhu ya kisiasa ya changamoto zilizoibuka kwenye matumizi ya mtandao huo unaomilikiwa na kampuni ya ByteDance ya China, jambo linalouweka katika hatari ya kufungiwa kutumika nchini humo. TikTok, ambayo inakadiriwa kuwa na watumiaji takriban milioni 170 nchini Marekani, inakabiliwa na tishio la kufungiwa ifikapo Januari 19, 2025 endapo haitauza umiliki wake kwa kampuni za Marekani, ikiwa ni siku moja tu kabla ya Trump kurejea Ikulu ya White House iliyoko Washington nchini humo. Awali, Mahakama ya Juu ilikataa ombi la TikTok la zuio la dharura dhidi ya kufungiwa, lakini ilikubali kusikiliza tena hoja za pande zote kwenye kesi hiyo Januari 10, 2025. TikTok inatuhumiwa kutumika na serikali ya China kuingilia taarifa binafsi za raia wa Marekani. Tuhuma hizo ziliibuliwa na Bunge la Congress nchini humo Aprili 2024 na kuamuru aplikesheni hiyo kufungiwa kutumika nchini humo ama iuzwe kwa kampuni inayomilikiwa na Marekani kabla ya Januari 19, 2024. Uamuzi huo wa Trump kuikingia kifua TikTok ni kinyume na aliyowahi kuutoa mwaka 2024 na 20 alipoonyesha nia ya kuifungia kutumika nchini humo kwa sababu tu ya umiliki wake kuwa mikononi mwa raia wa China. Pia mchango wa TikTok kwenye kampeni za Trump dhidi ya mpinzani wake Kamala Harris wa chama cha Democrats unatajwa kuwa sababu ya rais huyo mteule kuomba kucheleweshwa kwa uamuzi huo, na nukuu, "Rais Trump hayuko upande wowote kwenye sakata hili la TikTok," amesema D. John Shewa ambaye ni mwanasheria mteule wa nafasi ya wakili mkuu wa serikali katika uongozi ujao wa Rais Trump. Badala yake anaiomba mahakama kuchelewesha kidogo uamuzi wa shauri hilo usitolewe kabla ya Januari 19. Lengo ni kutoa mwanya kwa uongozi ujao madarakani kutafuta mwarobaini wa suala hilo, amesema wakili huyo. Awali Trump alikutana na ofisa mtendaji mkuu wa TikTok Shou Zi Chew Disemba mwaka huu, muda mfupi baada ya kutangazwa kuwa mshindi wa nafasi ya urais wa nchi hiyo na kudai kwamba jukwaa hilo ni miongoni mwa maeneo yaliyochangia ushindi wake na angetamani ikiendelea kutumika nchini humo. Pia Trump alionekana akijikusanyia mabilioni ya ufuatiliaji, yani views, kila alipochapisha maudhui kwenye mtandao huo wakati wa kampeni za urais wa nchi hiyo. TikTok haijatoa kauli yoyote kuhusiana na ombi hilo la Trump kuhusu shauri linaloikabili mahakamani. Hata hivyo, kampuni hiyo iliwahi kusema kuwa bunge hilo la Congress limeshindwa kutofautisha ushiriki wake na China kwa kile ilichodai mfumo wa uhifadhi wa taarifa za watumiaji uko nchini Marekani na kusema miongozo yote ya matumizi yake imetengenezwa nchini humo. Kitendo na kitengo cha sheria cha nchini Marekani kimekuwa kikidai kwamba umiliki wa TikTok kuwa chini ya China unahatarisha usalama wa Marekani na taarifa za raia wa nchi hiyo, jambo lililoungwa mkono na bunge hilo la Congress. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.